Yaani huwezi amini, mimi msiba haujaisha, mke wangu amemshika, wamemtevyenga.
Marehemu wadai fidia nchini Buza. Waligani na ujambo mtazamaji wa Dira ya Kitaa popote pale ulipo, kuna Mipengo Makeke nitapata habari
Baba, habari ipo humu, usiwadanganye watu.
Oh, kumradhi.
Alafu baba, leo utanipeleka bichi?
To. Nipo kazini. Jamani, achana na mamako huyo. Kumlazi, kumlazi sana, kumlazi. Waligani na ujambo mtazamaji wa Dira ya Kitaa popote pale ulipo, kuna Mipengo Makeke nitapata habari, burudani na matukio mbalimbali, kuendelea kujuza zaidi upate raha, unono na furaha popote pale ulipo duniani na nje ya dunia. Kutokea huko nchini Buza, marehemu wadai fidia baada ya kuzungumza na mwandishi wetu juu ya masuala mbalimbali ambayo ndugu zao wamewafanyia. Na mtazamaji, niko huku moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na hawa ndugu zangu ambao wanaidai fidia na ndugu zao waweze kuweza. Twende moja kwa moja. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi nilikuwa naitwa mzee wa kutefyenga. Yaani huwezi amini, mimi msiba haujaisha, mke wangu amemshika, wamemtevyenga. Mi nipo ila siwezi kumgusa. Wewe unataka nifanyaje?
Ndo nini kumdefenga?
Kutefyenga na wewe hujui kutefyenga. Wameshikanisha.
Mtazamaji, wana hasira kweli kweli hawa watu. Kwa hiyo unaizungumziaje familia yako? Unataka nini kwa familia yako wewe?
Mimi nataka fidia, kama wanataka nitatoka huko niliko nije niwasumbue sumbue. Unajua kule kuna joto, ndugu mtazamaji. Au kama na wewe unataka uje twende kule, uwe mwandishi wa huko.
Hapana, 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 itasumbua, itasumbua.
Kuna waandishi.
Kuna viewers wengi huku.
Alafu mimi nilikuwa content creator kipindi niko hai. Kwa hiyo kama una account naomba niingie, alafu nizifunge funge account zangu.
Ikawaje?
Kuna watu watakuwa wanafaidi.
Wanakula viewers familia.
Familia na wenyewe itakuwa kuna mchepuko ndo atakuwa humo ndani anazifaidi.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia huyo wa kwanza anaidai familia yake fidia mbalimbali, anasema ya kwamba alipokuja huku mke wake walikuwa wanamfanyia jambo na huyu unaona hapa ameshika glass kidogo. Vipi? Anaonekana ni mlevi huyo. Usinitishie tafadhali. Unaitwa nani?
Mimi kipindi niko hai nilikuwa naitwa Mzee Romoromo. Nilikuwa napenda sana kunywa pombe za kienyeji hizi, Ulanzi, Mbege, na kama unavyoona kidogo nashukuru Mungu.
Wewe anakudanganya huyu, ana jina sasa hivi, ubongo umeoza,
Kwa hiyo ananchola.
anakuchora.
Kwa nini ananchola mwandishi wakati mimi nimekuja hapa ili watu waweze kupata taarifa?
Ili jina nilipewa huku huku, niwe tu mkweli. Baada ya kufika huku nikakuta Ulanzi upo pia. Nashukuru mizimu wenzangu pamoja na marehemu huku wanatoa kitu safi kama unavyoona. Mashenyento.
Inaitwaje hii?
Hii ni bone marrow, vitu vinakuwa kwenye mifupa ya marehemu, wale wapya wapya newcomers wanaotoka duniani, wageni wageni. Unajua kama ukienda jela yule mgeni wanamfanyia vitu, kwa hiyo watu wafu wapya wakija huku tunachukua zile mifupa zao tunakamua, tunatoa bone marrow wanaitwa kipindi hicho, tunatoa hii tunakunywa sisi wababe wa huku.
Inaonekana hii ni hatari sana na sitamani hata kidogo kuipata. Wewe unaidai fidia familia yako kwenye upande gani?
Kiukweli familia yangu imenifanyia kitu kibaya, na kama wataona hii interview wajue nimemind. Yaani tangu nimekufa kaburi halijawahi jengewa.
Hata mimi hii
Mpaka leo
Halijawahi jengewa. Hawajawahi kuja hata kulima hapa, kupalilia kaburi.
waliweka msalaba,
Msalaba wa kuweka walienda tu wakatafuta vijiti wakabonda bonda na msumari wakaunga.
na pengine labda wakati wanakuleta huko walikusomea dua.
Dua wa kunisomea kiukweli walisema kwamba
walimviringisha akadondoka. Mi mwenyewe nilikuwepo kabla sijaenda, yeye ndo alinipokea kule.
kiukweli nadai fidia marehemu, mimi ndugu zangu wafike hapa, wajenge kaburi langu, maana mvua ikinyesha inafika mpaka huku, na nasikia kuna dabi.
Timu wewe huko unashabikia timu gani kati ya Simba na Yanga?
Mimi ni mnyama.
Alikuwa mnyama.
Wewe ni mnyama?
Sasa hizo timu na huku kwetu zipo.
Na huku kuna dogo huyo, naona mbichi kabisa huyo. Dogo mambo.
Salama salama.
Dogo unaonekana wewe ni mbichi kabisa. Umekuja nini huko?
Mimi kiukweli fidia ambayo naidai
Unadai nini wewe?
walinitoa kafara.
Walikutoa kafara?
Ndio.
Ndugu yako, anko yako, babu yako au nani?
Ni familia yetu tulitoa kafara kwa sababu mimi nilikuwa na nyota kali.
Na madogo wote walinikuta kuzimu huku, na huyu alikuja hakuwa na sehemu za siri, walizichukua zote. Kwa hiyo ndo kafara yake ile, sijui walichukua kufanya nini.
Naomba niongee vitu vingine havikuhusu.
Msigombane tafadhali, nimekuja hapa kwa ajili ya kusuluhisha kwa sababu familia yenu inawategemea.
Hujaulizwa. Hujaulizwa.
Unamwaibisha, unamwaibisha,
Hujaulizwa.
Ndio ukweli, ndio ukweli.
unaaibisha mizimu.
Basi samahani, msigombane, msigombane.
Hujaulizwa. Mimi ndo nayeulizwa sasa. Ndio huyu mandevu.
We,
Mbona mandevu haya?
Unaonaje ukibaki na sisi hata wiki au
Nibaki wapi?
Wiki
twende kule chini
kuzimu?
Hapana bwana, acheni mambo yenu.
wewe bana,
Ah, tafadhali, tafadhali.
Baki huko.
Ah, hapana bwana.
twende na wewe.
Jamani, mtazamaji wa Dira ya Kitaa popote pale ulipo, jamani, na kufuatia tukio hilo tunaungana naye hapa moja kwa moja, ni mtaalamu wa masuala ya vifo, atuambie zaidi kiundani hii iko vipi. Labda mtaalamu, hii kwako unaionaje? Ni sahihi wao kudai fidia?
Asante sana Makeke, asante sana. Hawa bwana wana haki ya kudai fidia kwa sababu makaburi yao hayajanona. Mali walitafuta wao, walipambana ili iweze kuacha urithi, na urithi waliowaachia ndugu zao wamekuwa magaidi, wamekuwa wakikiuka miiko ya kucheza na mali za mtu. Kwa kweli, kwa upande wangu naweza nikasema wanastahili waende kwenye hayo makaburi, at least wakapalilie, pia waweze kuweka angalau hata vigae vya marumaru. Haiwezekani ndugu yako amekaa miaka na miaka kule mpaka leo kuna kaudongo. Ndio tumekuja kwa udongo, lakini tutarudi kwa udongo, lakini sio udongo milele. Pale mtu akipita anakuta udongo tu ule ule, kama msalaba kakijiti au msalaba wa vikopo. Kwa kweli wana haki ya kudai fidia kwa sababu hela zile ni zao.
Labda mtaalamu tuambie, iwapo marehemu hawa wakashindwa kulipwa fidia na ndugu zao, lipi ambalo litafuata?
Wasipotoa fidia basi wajiandae kulima usiku, na hao kama unavyoona hapo ni wakali kweli kweli, na watacheka na mtu. Zitatembea fimbo usiku, watu hawatalala. Kuna huyo mmoja hapo kama unavyomuona anakunywa pombe. Sasa kama wewe ndugu yake ukulipa fidia afu ni mtu wa starehe, atakufuata bao huko huko, itakuwa sio vizuri. Na wewe ambaye wamemshenyentea mke, kwa hiyo naye atalipa fidia vibaya, maana anaweza akafanya lolote ambalo likawa ni baya katika miongozo ya ibara namba 8 38 49 432, kwa sababu hao hasira yao ni sentimita 4.88 megabyte 1 ni sawasawa na grade 0.0 megabyte.
Naam, kama kuna mtu yeyote ambaye ametangulia mbele za haki na anaona video hii anadai fidia, naomba aniambie mapema, maana naogopa kabisa kama alivyoweza kusema Dr. hapo.